Kazi anayoifanya Mheshimiwa Mufti ndani ya baraza na miundombinu aliyoitengeneza ikiwemo BAKWATA Online Academy, ikiwemo Darul Maarif. Ametengeneza miundombinu hii miwili Mheshimiwa Mufti kwa ajili ya kuielimisha jamii. Lengo la Mheshimiwa Mufti na lengo la baraza ni kutoa viongozi wenye testi ya baraza. Watoke viongozi wana ladha, wana dhauku ya baraza, msimamo wake ule wa alwasatiya. Kiongozi wa baraza lazima awe na msimamo wa alwasatiya, awe na mafuhumu ya alwasatiya. Kiongozi wa baraza lazima ajue kuna kulliyati sita, kuna mambo muhimu sita ambayo hayo ni lazima kila kiongozi ayajue na kuyashughulikia, ikiwemo kwanza dini. La kwanza dini. Kila kiongozi aone umuhimu wa kuipeleka mbele dini, kuisimamia dini. Hili moja tu linahitaji kama dakika 20 au nusu saa kulieleza vizuri, muda huu haupo. Adini, namna gani dini ni muhimu kuisimamia. Dini ni muhimu kimaumbile ya dunia na kwa muendelezo wa mwanadamu na maisha yake. Umuhimu wa dini, sharaa lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuha, na kuendelea. Nini mwisho? An aqimu din. Dini muhimu. Alwatan, kuna kitu kinaitwa nchi. Bila ya nchi hakuna dini, bila ya nchi hakuna maendeleo, bila ya nchi hakuna. Bila ya nchi. Nchi ni moja katika kitu muhimu katika maisha ya mtu. Lazima uwe na mahala. Hiyo ibada huwezi kuifanya bila ya kuwa na nchi. Tena nchi yenyewe iwe na amani, tena nchi yenyewe iwe na utulivu, tena nchi yenyewe iwe na mshikamano. Haya yawe ndiyo sehemu ya maarifa ya kiongozi wa baraza, awe na testi namna hiyo, ajue kuna nchi alwataniya, awe na uzalendo. Tatu, an-nafs. Nafsi ni kitu muhimu, lazima nafsi ilindwe, nafsi iheshimiwe, na mengi mengi. Kuna al-aqlu, akili. Akili lazima ihifadhiwe kwa namna zote, kwa nguvu zote. Taifa la watu wasiokuwa na akili, hilo sio taifa. Mheshimiwa Waziri wa Afya juzi juzi ametoa taarifa ya kila unapowaona vijana 7 kuna kijana mmoja ana tatizo la afya ya akili. Nimesoma kwenye mtandao, nimemuona Mheshimiwa Waziri anaeleza afya ya akili, tatizo la afya ya akili, na sababu zake ziko nyingi, ikiwemo madawa ya kulevya. Wanaonunua madawa, wanaosababisha kuletwa nchini ni ndugu zetu, tunawajua. Lakini unaponyamaza, usitoe taarifa, hakikisha unamdhuru mtoto wako, unadhuru kizazi chako. Kazi ya akili ni kupanga, kazi ya akili ni kutekeleza. Asiyekuwa na akili anashindwa kupanga mambo yake na ya wenzake. Leo kuna shida kubwa sana ya kukithiri Kuvunjika kwa ndoa katika jamii yetu. Ndoa hazichukui nafasi. Mwezi imekufa, miezi miwili imekufa, miezi mitatu imekufa. Kisa nini? Kisa na mkasa, sababu kubwa ni tatizo la afya ya akili. Utamwona mtu amevaa nguo vizuri, amependeza, sababu sasa hivi watu wanawatazama watu katika muonekano. Ametuhadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukienda kwenye ndoa usiangalie muonekano, vile anavyoonekana mtu amependeza, amevaa suti pendeza, kumbe ana afya ya akili. Umemwona binti, sasa hivi kuna mambo ya kujishepu, vijana sasa wanajishepu, aonekane katika muonekano anaoutaka mwanaume. Saikolojia za kina mama sasa hivi wanawajua wanaume wanamtaka mwanamke gani, wanakimbilia kwenda kujishepu. Unamuona mwanamke shepu yake nzuri, anapendeza, imekuvutia, unasema huyu nisimwache barabarani akawa na wengine, ngoja nimweke ndani sasa awe wangu, awe wangu peke yangu. Kumbe unakwenda kumchukua mwenye tatizo la afya ya akili, unamweka ndani, hakukaliki, unamtema hanifai. Unachukua huyo na mwingine, unamuona mwingine mzuri kapendeza. Sasa hivi nimesikia kule Ruganzira, hospitali Ruganzira, mtu akitoa milioni 15 anatengenezwa shepu hasa ya makalio. Sasa sijui walijifunza kwamba wanajua wanaume wanapenda makalio.
Sallu ala nabi.
Kila binti anataka makalio yake yawe makubwa. Ndio wavu, ndio ndoano ya kumtega mwanamke kijana wa kiume. Kwa kuwa watu hawasomi dini ile tuliyoizungumza, hawamsomi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyewafundisha akawaambia, tunkahul mar'a li arba'in, mwanamke huenda akavutia kwa mambo mane yakamfanya ndio aolewe. Jamalaha, uzuri wake, hasaba, heshima labda ya wazazi wake, mali. Mtume mwisho akasema fadhfar bidhati din. Hao wote achana hizo tabia zote hizo, hata kama zinakuvutia kiasi gani, nenda kamchukue mwenye dini, huyu utaishi naye, itafika. Ukitaka kumweka ndani awe chongo, lakini ana dini, huyo ndio mzuri. Hana makalio, huyo ndio mzuri. Shepu yake hovyo hovyo, lakini ana dini, huyo ndio atakayekufaa. Ukimwambia kaa atakaa, ukimwambia simama atasimama. Fadhfar bidhati din, mshike mwenye dini. Taribat yadak, utafaidika, utafanikiwa. Usipomshika huyo mwenye dini, usipomchukua mwenye dini, umepiga chini. Leo ndoa zinapiga chini kwa sababu watu hawafuati maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo akili lazima ihifadhiwe kwa namna zote. Ni katika mambo makubwa sita ambayo dini inayasemea. Mali nataka ihifadhiwe, sio ya kutupwa tupwa, sio ya kuharibiwa.
Huwezi kuchukua bomu unakwenda kuvunja msikiti, unachukua bomu unavunja chochote kile, unachukua bomu unavuruga soko. Ni mali ile. Ukiwa na testi ya baraza, ukiwa na mafunzo haya, huwezi ukachukua bomu ukabomoa mahala, sababu unajua ile ni mali, na mali ni ya Mwenyezi Mungu. Hata kama wewe ndio unaimiliki, mmiliki mkuu wa mali hiyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakuuliza siku ya Kiyama, kwa nini uliharibu mali za watu? Sasa sina haja ya kusema mengi, mkuu, na kila mtu ajue kwamba amesoma, lakini kusoma kila mmoja anasoma chake. Na ndio maana Mheshimiwa Mufti sasa anasema badala ya kuwa wewe umesoma dini tu peke yake, usigande hapo, nafasi bado unayo. Anakuletea BAKWATA Academy, Online Academy. Jiendeleze, ujue na mengine. Unajua Qur'ani vizuri. Sasa nyinyi maimamu, nyinyi mashekhe, mmemsikia vizuri mgeni maalum ambaye amekupeni hutuba ndogo, lakini ndani yake imejaa falsafa za kila aina, na hasa falsafa ya Kiislamu na maisha ya dunia, mazingira yalivyo sasa hivi. Unakuwaje shekhe wa wilaya halafu mbele yako kuna hekta sijui kitu gani 10 20 ziko pale, msikiti wako hauna, wilaya yako haina, halafu unasema mimi shekhe wa wilaya, wewe shekhe wa mkoa, kuna mbuga na mbuga, ofisi yako haina hata heka moja. Unafaa vipi kuwa shekhe wa mkoa katika zama za Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali? Unafananaje? Shekhe wa mkoa bado unahimiza watu wajenge msikiti, unaingia watu 10, na baada ya hapo watu wanabanana, alafu unasema msikiti huu unajaa. Hakuna hata darul maarif, mahala pa watu kupata maarifa ya dini na dunia yao, mazingira yao na miongozo. Unafaje, unafanana vipi kuwa shekhe wa mkoa au shekhe wa wilaya katika zama hizi za Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali? Unafananaje? Ndio alikuwa anayasema hapa mkuu, ndio tafsiri yake, kama ndio namfasiri sasa hii ndio hiyo tafsiri yake. Tumechelewa, tumechelewa. Lakini kwa kuwa Sheikh Abubakar Zubeir yupo, tumewahi. Wote semeni tumewahi. Tumewahi. Muda ndio huu sasa. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tujifundishe jana kwa ajili ya leo, kutayarisha kesho. Tuikumbuke jana kwa ajili ya leo, kuitayarisha kesho. Amesema watoto wa Kiislamu baada ya muda tunawafikiriaje? Kama nyinyi wazazi mmekaa tu, ardhi zinaisha. Mtu akinunua ardhi, kinachofuata nini? Anapata title deed pale. Wewe utakwenda kuingia unasema mimi Muislamu, mimi Tanzania, utaingia katika ardhi ya mtu. Huyo mtoto wako atajinasibu na kujinadi, mimi mtu wa Tabora, hana hata heka moja. Utabora huu utaupataje? Na kila unapokwenda kumezibwa, kumeshafungwa tayari. Hapa yupo Ali Hamisi, hapa yupo nani, ishafungwa eka 50 kachukua Ali Hamisi kishazifunga. Haya, njoo wewe unaitwa Juma Saidi, uingie hapo, kwa kuwa Muislamu au kwa kuwa nini? Huna nafasi. Tengenezeni nafasi za wajukuu katika ardhi ya Tanzania. Ndicho anachokieleza.
Sasa kwa kuwa nyinyi ni mashekhe, Mufti anasema nyinyi ni wataalamu wazuri wa kusikia, mtakwenda kuyafanyia kazi haya. Kuyafanyia kazi maana yake nini? Bahati nzuri Tanzania tuna platform, Tanzania tuna majukwaa ya maulidi. Mufti anasema maulidi yawe ya kimkakati. Moja ni kuelimisha. Jukwaa la maulidi atafutwe shekhe anayeweza kuelimisha. Si kila shekhe anaweza kuelimisha kwa kuzungumza, kwa kuandaa mada. Sio kila shekhe. Wako mashekhe kazi yao ni kufundisha vitabu tu. Qala, amesema Allahu subhanahu wa ta'ala. Anasema qala hapa fi'l madhi, Allahu fa'il. Kwenda kwenye nahwu, kwenda kwenye mantiki, kwenda kwenye sarfu, kila nyanja yuko ana uwezo huo. Lakini kumwambia simama sasa yatoe haya watu wengine kwa njia nyepesi kabisa, hawezi. Na huwezi kumuita sio shekhe, utakuwa umemkosea. Kila mmoja ana talent yake. Huyu anayesema sema hapa kama Ali Khamisi, ukimweka chini sasa minhaji hii fundishe, hawezi. Huwezi kusema sio shekhe. Talent yangu ni kuzungumza, si kufundisha vitabu. Sasa kila mmoja ana nafasi yake. Tuwatafute wale wataalamu wazuri wenye talent ya kusema. Unapoandaa maulidi yako, muandae na msemaji mzuri, apewe nusu saa nzima kama sio saa moja, aeleze dunia ilipo sasa hivi. Ndio agizo la Mheshimiwa Mufti hilo. Aeleze jana yetu kama Watanzania, hasara za jana, faida za jana, aeleze leo tuko wapi, atuandae kuhusu kesho yetu. Nusu saa anasimama pale, sio kusimamisha watu, anakuja anachekesha, anakuwa yeye mzee Majuto kwenye hadhara ya Mtume, na nyinyi mnakubali, mnacheka cheka, mnaondoka. Huyu mtu akufukuzwa hafai. Makomedi katika hadhara ya Mtume wa nini? Pale anatajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaelezwa Mtume sifa zake, kazi aliyoifanya. Kama vile hapa tumekaa kueleza kazi ya Mheshimiwa Mufti ndani ya miaka 8 halali. Hivi haya mnataka muhadithiwe? Nyie muone Mufti anapokwenda, mnataka muhadithiwe kwamba sijui Mufti saa zote yuko barabarani, saa zote yuko huku anakwenda anakirudi katika mahadhara, katika nini, saa zote anaonana na Waislamu, katoka kaenda huku, anahangaikia baraza. Hilo la kuambiwa hamlioni? Sasa tumeambiwa na tunaona. BAKWATA Online Academy imetueleza habari za Mufti na nini, na BAKWATA Online Academy kazi zake tumeziona. Sasa sio aje mtu hapa tueleze mambo bla bla, alafu nyinyi mmekaa, watu mashekhe wametoka mbali, wametoka masafa, mtu katoka Kagera kilomita ngapi mpaka hapa, alafu unakuja wewe hapo unaleta nini ukomedi wako, alafu na sisi tunakuchekea. Kwa hiyo platform, jukwaa la Maulidi ni jukwaa maarufu, jukwaa tukufu, jukwaa la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale asimame mtu aeleze mambo ya Mtume, aeleze kuunganisha watu, asije anazungumzia kugawa watu, kuwafarikisha watu, kujinadi na kujitangaza yeye nani. Jukwaa la kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kupitia majukwaa haya, andaeni program maalum ya kuieleza BAKWATA Online Academy, faida zake. Wahamasisheni waumini kuchukua ardhi, wahamasisheni waumini katika kuitumia network ya baraza.
Baraza ni network, ni mfumo, ni chombo. Baraza ni taasisi. Si mnaona hapa? Si mnaona? Watu wote hapa ni baraza. Sasa mnataka nini nyinyi Waislamu? Utakuta msikiti umeanza. Msikiti unasali watu 300, 500 msikitini. Zaidi ya kad qamati sala, kuongoza sala hakuna kingine. Ndio kazi ya msikiti. Msikiti kazi yake kuswalisha tu. Msikiti ni kituo kina kila aina ya faida. Leo ndoa zinaharibika kwa sababu msikiti haufanyi kazi yake. Msikitini lazima kuwe na baraza. Msikitini lazima kuwe na baraza la usuluhishi la msikiti. Haiwezekani watu wanasali watu 500 kila siku wasigombane watu hao. Nani anawapatanisha watu hao 500? Msikiti una familia. Unatoa mchango gani msikiti wa familia za waumini katika uchumi, katika malezi, katika elimu, katika afya? Mtoto anaugua, mtu muumini mtoto wake anashindwa shilingi 50,000. Msikiti unashindwa kumsaidia. Tutasema huu ni msikiti kweli? Ni kweli masjidun usisa ala taqwa ahaqu an taquma fihi fihi rijalun. Msikiti, ndoa zinaharibika, familia inashindwa kupeleka tatizo lao msikitini, changamoto yao msikitini, wanashindwa. Sisi maimamu tunawaona waumini wetu wanaachana kila siku, ndoa zinaharibika, tumekaa tu. Sasa mimi imamu bwana, unasubiri nenda kaadhini. Adhini aite watu gani? Na wakisha kuja wafanye nini? Kad qamat salat peke yake. Unasimamaje kama imamu? Imamu ni mtu mkubwa katika jamii yake. Maimamu hamfanyi kazi yenu, ndio maana jamii inaharibikiwa hii. Katika elimu, imamu una mpango gani katika msikiti wako kusimamia waumini wako, familia zao? Imamu uwe kiunganishi wa familia. Watu wanagombana na kuja kwako, unawapatanisha. Wewe ndio imamu uliyefanya kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama wewe unafurahia kuvunjika ndoa za watu, tukikuita ibilisi utasemaje? Huyu ndio imamu. Msikiti lazima ulee vijana, ulee watoto, waelekeze vijana cha kufanya. Inakuwaje katika mati sala peke yake? Kijana huyu anataka kuoa, msikiti umwelekeze aoe mtoto wa namna gani, aoe mke wa namna gani. Lazima msikiti uandae darsa, uandae darsa kwa njia zote. Sasa hivi kuna BAKWATA Online Academy iwepo msikitini. Kila msikiti lazima uhakikishe unajisajili katika BAKWATA Online Academy. Wengine waumini wako ndio, lakini hawana muda wa kutosha kuja msikitini. Hakikisha wanapata hayo masomo na unawapitia, unahakikisha kila muumini wako hawezi kuja msikitini kusoma, sawa. Je, basi mbona watu saa zote kazi yao ni kuchati tu, saa zote ni kuangalia TikTok tu? Mbona muda wa TikTok wanao, muda wa TikTok wanao, lakini muda wa kujifunza mafunzo ya dini hana. Inakuwaje? Waraghibishe watu wako mpaka wafike mahala waelewe. Msikiti jamani, una majukumu, na nyinyi maimamu mnajua mmeacha majukumu yenu, na kwa kuwa mnaona msikiti hauwalipi, mnakimbilia kazi nyingine kufanya, na ndio maana hambarikiwi. Mnaona kazi ya Mungu haiwalipi, mnakwenda kuuza dagaa, hamtafanikiwa na biashara hiyo hata siku moja.
Na kama dua yangu mimi inajibiwa, ningeliomba kumwombea imamu ambaye hasimami kuwasimamia watu wake katika msikiti wake, asifanikiwe anapokwenda mpaka arudi msikitini. Nilikuwa Kagera juzi juzi, nimwambia Sheikh wa Kagera, Sheikh wa mkoa wa Kagera, nimwambia mimi nimekuja Kagera huku nikakaa msikitini. Msikitini nimekaa msikitini. Nimekaa msikitini miaka 6 niko msikitini. Watu tu wanasikia anasema naibu mufti, sijui kaimu kadhi, sijui maneno mengi, na mtasema zaidi ya hayo. Na mtanita warithi wa mtume, mtanita. Niliwaambia watu wa Kagera, nikamwambia siri yake nilikaa chini msikitini nikamtumikia Mwenyezi Mungu. Ndo sehemu ndogo ananipa hii. Naona majina mengi anasemwa na yatasemwa mengi, kwa sababu kwanza sikuyataka. Sasa kila imamu ambaye anaona kazi ya msikiti haimfai aende akauze dagaa, amrudishe Mwenyezi Mungu msikitini, kwa sababu kila atakachokifanya pangu pakavu. Kaeni msikitini, Mwenyezi Mungu atawanyanyua. Fanyeni kazi ya Sheikh Abu Bakr bin Zubair bin Ali, mwito wake itikieni, mtapanda daraja, mtakwenda mbali kabisa katika maisha yenu. Si lazima uwe kiongozi mkubwa uwe nini, lakini yako Mungu atakayekupa, atakayekulipa, atakayekuonyesha duniani kabla ya akhera hujaenda. Mmetupa kazi ya Mwenyezi Mungu, mmeitupa maimamu, jamii inahangaika. Hii ofisi ya mufti kuna kitu kinaitwa Darul Maarif. Mufti katika jumla ya malengo yake katika upande wa elimu, Darul Maarif. Mpaka leo baadhi ya viongozi wa mikoa hawajaitikia na Darul Maarif, wala hawana habari ya Darul Maarif. Mpaka imefika mahala kukaandikwa waraka mzima, wamepelekewa masheikh wa mikoa, hakikisheni Darul Maarif mnaunda. Wallahi wamelala usingizi. Masheikh wa wilaya wamelala usingizi. Hivi kweli hamjui Darul Maarif maana yake? Kusema kweli mnamsikitisha Mheshimiwa Mufti. Ananungunika. Amefanya kazi ndani ya miaka 8 kwa kishindo, kwa nguvu, lakini anafika mahala anaona kuna mzimu. Anaona kuna mzimu ambao unaziwia kupokea maelekezo yake. Juzi ananituma kuja huku, anaambia napata tabu sana, watu wananicheka na ile slogan yangu, nasema jitambue, badilika, acha mazoea. Nasikia watu wananungunika, wanasema sasa watu kama hawajitambui si watambulishwe, asiyebadilika asiyebadilishwe, mwenye kuwa ambaye hataki kuacha mazoea asiachishwe. Anasema nikiisikia hii kwamba watu sasa wanataka mimi nifanye rishafu ya kutosha ndani ya baraza, lakini pia ninajiuliza, nimemwandaa huyo wa kuipokea hii rishafu? Hiyo rishafu peke yake itatosha? Namtoa huyo Alhamisi namweka pale, namweka Sheikh Kamgunda. Nimemwandaa Sheikh Kamgunda, atafanya kweli kazi yangu ninayotaka aifanye? Pia anajiuliza, au nitakuwa na fakhri ya kusema nimebadilisha watu? Mnamsikia Mufti anaposema Nyie mnataka afanye rishafu. Anauliza, hivi mimi furaha yangu ni kufanya rishafu au furaha yangu kuona kazi yangu inakwenda? Amefika hapo sasa. Mmemfikisha nyinyi. Sasa msikae tu hapa mufti mufti mufti, lakini na nyinyi je? Na nyinyi mtakamtajwe. Tulikuwa na shekhe wa mkoa alisimama imara, alikuwa na moja, mbili, tatu, kafanya kazi hizi shekhe wetu wa mkoa. Tulikuwa na shekhe wa wilaya amefanya kazi hizi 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 hizi. Na wewe wakusifu wakutaje huko, na malaika wakutaje huko. Imamu wetu bana, tulikuwa na imamu wetu. Allahu akbar. Huwezi kuwa na shida, huwezi kuwa na shida na imamu yupo. School fees anakwenda anakusaidia. Sasa unaweza kusema imamu lofa anapataje pesa? Maimamu wetu tunajua imamu akinunuliwa gari, anunuliwe gari na mtu asiyejulikana pale, akamwambia imamu wewe chukua gari hii, lakini waumini wasijue, wakawa hawajui imamu gari kaipata wapi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kesho utamkuta anauza mahindi. Kisa nini? Mwizi kaiba. Anakuwaje na gari imamu? Eh? Unayemuuliza kaiba wapi, kamuibia nani? Hana hoja, hana ushahidi, lakini hataki kumwona imamu pale anaendesha gari. Ndio tuko hapo. Lakini imamu mwenye takwa na ikhlas anapokuja muumini wake ana shida katika familia yake, Mwenyezi Mungu anamletea mtu akumpa. Akisimama, asalamu alaykum wa rahmatullah, salama, kuna muumini wangu ana shida ya shilingi 20,000, mtoto wake hali yake sio nzuri. Atatokea malaika wa Mwenyezi Mungu atamleta, mtamuona anasali na nyinyi pale, wala si mtu, ni malaika analeta 20,000. Fanyeni, fanyeni, mtaona Mungu hajaribiwi. Atakuja malaika pale, ataleta, atampa 20,000 yule, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu hangojei taarifa, anayajua. Imamu wangu leo atajiwa na watu wangapi, wana shida gani, wote watatatuliwa matatizo yao. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu. Ni wenyewe mnajua tatizo utekelezaji. Viongozi, nendeni mkachape kazi. Viongozi, mufti ananung'unika, manung'uniko yake, nafasi alizowapa hamzifanyii kazi, hamna uchungu nazo. Huu ndio ujumbe wa leo. Mwisho kabisa niwapongeze wale wote ambao wamejiunga na BAKWATA.